Lately nimekuwa niko ni msiri sana kwenye maisha yangu ya mapenzi. Nimekuwa ni msiri sana sana sana, na hata watu wanakuwa wana try kujua nani ambaye anatoka na Wema au nani ni mpenzi wa Wema. Wengi wenu mnatamani kujua shemeji yenu ni nani, nani ambaye ndo na share naye my heart right now and what not. Hapa katikati kama mwaka jana, mwaka juzi, nilikuwa niko kwenye mapenzi, nilikuwa niko kwenye relationship na this guy ambaye like na hisi kwenye interview zangu nyingi sana nilikuwa na nikimtaja nikisema kwamba nitaolewa naye, lakini huwezi amini kitu ambacho kimeenda kutufanya mpaka tukaachana. Kati ya moja ya vitu, siwezi kusema kwamba ni kitu concrete, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitufanya tukaachana ni yeye kutokukosa nguvu za kiume. And it was bad for me kwa sababu unajua ile like kila mwanadamu ana matamanio yake. Naweza kusema kwamba hata mimi nilikuwa nina matamanio, as in ukiwa uko kwenye mapenzi na mpenzi wako, mwisho wa siku tu we all know kwamba kitakachoenda kufanya mapenzi yetu yanoge ni tendo la ndoa, kufanya mapenzi, kitu ambacho kinatakiwa kinaenda kutuunganisha wapenzi. Kama wewe una mpenzi wako, kitu ambacho kinaenda kukuunganisheni ni tendo lile. Sasa ikifika point, unafika point unampenda mpenzi wako, yes, alafu katika mapenzi yenu halafu mnafika kwenye ile sekta ya kufanya lile tendo, and then mwenzako anakuwa hawezi ku jogoo, anasema jogoo hapandi mtungi. Sawa, kumradhi, sijui nitakuwa natumia lugha mbaya ama lugha nzuri, lakini wanasema kwamba jogoo anakuwa hapandi mtungi, meaning kwamba mwanaume wako anakuwa hawezi kudindisha. Sijui unanielewa, anakuwa hawezi kudindisha. Sasa kutoweza kwake kudindisha in one way or another itaathiri tu mapenzi yenu. Upende usipende, itaathiri mapenzi yenu. Na mimi pia nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambaye wameathirika kwenye mapenzi just because mwanaume wangu amekuwa hawezi kabisa ku-erect. Tunaita erecting dysfunctional, ED.